Wewe kuna nini?
Huko sio salama.
Wapi?
Nitakuelezea.
Wewe Vini wewe. Wewe Vini. Wewe Vini. Vini. Karibu. Karibu sana ndugu yangu.
Sina haja na salamu yako. Hivi nyinyi mna familia? Mna matatizo gani nyinyi? Alafu isitoshe unapenda kufuatilia mdogo wangu. Mazoea na mdogo wangu naomba uache. Sawa? Wewe unanifuatilia. Babako naye ananifuatilia. Sasa ni hivi. Ukiendelea kufuatilia mdogo wangu, nitakufanya kitu ambacho hujawahi kufanyiwa. Sijui umenielewa? Mazoea na mdogo wangu naomba uache na ukome kumfuatilia mdogo wangu. Ukiendelea kumfuatilia nitakufanya kitu ambacho hujawahi kufanyiwa katika dunia hii.
Kile kinyago nilichopishana nacho pale hapa kilifuatilia kitu gani mwanangu Bunta?
Kwamba nini baba?
Mbona kimeonekana kimechukia mwanangu?
Achana naye baba. Amekuja hapa ameanza kuongea ongea maneno mengi, kwa hiyo sijamuelewa sana. Na sijamfuatilia, kwa hiyo achana naye babangu. Karibu ke.
Haya, asante.
Sonia, najua hiki kitu kitakuumiza sana. Najua fika unanipenda sana. Lakini haina namna, kwa sababu nishagachagua maisha ya kutogombana na watu. Kwa hiyo kuanzia hivi sasa sitaki kitu chochote kiendelee mimi na wewe. Yaani inamaanisha kwamba mapenzi yetu na uhusiano wetu uishie hapa hapa.
Hebu acha kunitania bwana.
Sonia, yaani ninachokiongea hapa ujue kwamba namaanisha. Yaani kaka yako ametoka kwenu akaja kwetu na kunipa vitisho mimi. Sasa nachokisema hivi, kuanzia hivi leo sitaki kitu chochote kiendelee mimi na wewe.
Hapana, usinifanyie hivyo.
Niache! Shut up.
Kwa nini anifanyia hivi? Mimi nimemkosea nini? Nimemkosea nini mimi? Nimemkosea nini?
Umeniita hapa baba, nimeitikia wito.
Kijana, nimekuita hapa nikiwa na maana mzuri. Kijana, mambo ya hapa kisiwani usiyafuatilie sana na usiyaweke kichwani. Kijana, yaache kama yalivyo. Ukiondoka hapo usizungumze kusimulia sehemu ya aina yoyote kwa mtu yoyote. Kijana, umenisikia?
Ndio.
Hapa ndio kisiwani. Unaweza ukaenda kijana. Unaweza ukaenda kijana.
Sa mimi naenda.
Sawa, nenda. Asante.
We kaka, habari za kufuatilia maisha yangu naomba uache. Mimi sio mtoto mdogo wa kunifuatilia kila mara. Na kwa nini ulienda kumfuata yule kijana?
Unasemaje wewe?
Nishakuwa mtu mzima, sitaki kufuatiliwa.
Sonia, usitaki kunichanganya. Eti nimekuwa mtu mzima. Wewe una mapembe hapo ulipo? Nisikilize. Kaa ukijua wakati marehemu baba anakufa, aliniachia usia kwamba nikulinde wewe. Sijui unanielewa? Sasa ukiendelea kunichanganya changanya mambo yako hayo, nimesha kukataza. Sitaki nikule na yule kijana. Mbona unakuwa usikiwe mtoto? Eh? Huelewi?
Mimi nishakuwa mtu mzima bwana.
Eti nimekuwa mtu mzima. Una nini hapo ulipo wewe? Unajua umekuwa eh?
Kaka, mbona mimi sikufuatilii?
Nimeshaongea, sitaki nikuone na yule kijana pale wa mzee Fyagio. Sijui umenielewa hapo? Lingine, ukiendelea kuwa na mahusiano na yule Sonia, utaona mimi mbaya. Toka hapa. Toka! Kenge mmoja wewe. Eti nimekuwa.
Nimekuwa mtu mzima. Una uzima gani hapo ulipo wewe? Nyang'ao wewe.
Ubuntu. Mimi nataka niondoke kwenye hichi kisiwa chenu. Maana sikielewi. Yaani kina mambo ya ajabu. Yaani ni fulu mauzauza. Haiwezekani mara mindoto ya ajabu, yani utulivu kukani uelewi tu.
Sasa wewe mwanangu, mbona ghafla sana? Na kuhusu hizo ndoto, mbona kila mtu anaota ndoto nyingi tu, yani mwingine anaota hivi sijui ni nini, unaota upo baharini. Kila mtu anaota ndoto zake mwanangu. Na kwa hiyo kuhusiana na mambo ya ndoto yasikupe stress mwanangu, yasikutese, achana nayo.
Wewe unachukulia hizo sio? Yaani unachukulia simple. Mimi kuchukua ile mnyama ambaye alieleweki sio ile mdudu gani kwenda kunitupa baharini. Alafu baadaye najikuta niko mazingira hapa nyumbani. Wewe unaona ni safi tu. Sasa sikia, nainuka hapa nenda kuchukua begi langu ndani. Alafu safari. Huku sky umenishinda sawa. Nisije nikafa bure. Mimi bado na ndoto zangu nyingi. Natamani kuja kuwa baba bora wa familia baadaye. Sijui unanielewa?
Vini.
Nimekuja kwa ajili yako mzee Kifyagio. Lazima nihakikishe ninachokitaka nikipate. Kijana, nafahamu kuwa unataka kulipiza kisasi kwa mzee Kifyagio.
Wewe ni nani? Na umejuaje mambo yangu mimi na mzee Fyagio?
Utataka kujua mimi ni nani au utahitaji msaada?
Msaada gani unaozungumzia?
Nifate.
Ah, sister. Hey. Samahani jamani. Samahani. Mimi ni mgeni kidogo kwenye hichi kisiwa, sio mwenyeji sana. Sasa nilikuwa nahitaji kuondoka kwenye hichi kisiwa, lakini kila nikienda nakutana na maji tu. Kila upande ambao naenda. Na wakati tunakuja tulipita kabisa njia ya kutembea kwa miguu, lakini nilipotaka kuondoka ndo nashangaa naona maji tu. Sasa sijui mnaweza kunisaidia hapo?
Samahani. Wakati unakuja kwa kisiwa hiki, ulikuja na nani?
Twende, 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 twende. Twende, twende, twende. Wewe unamjua huyo? Achana naye, twende.